Nimecheka sana, yaani nimecheka sana. Vijana saizi wanataka vishangazi, yaani vijana saizi wanapenda vishangazi, yaani mashangazi. Sasa shangazi ni kina nani? Wewe unatafuta UTI wewe kudadeki zako. Iko hivi, huyu shangazi amepitia mahusiano matatu, manne, hata matano, wengine hata 40. This time wanasema mi ngoja nilee tu mwanangu, nilee tu mwanangu, maisha yaende, alafu wewe unajitia hapo mzee. Iko hivi, mishangazi haijali wewe unataka kuja kutengeneza maisha yako au hautaki. Mishangazi tayari wao wamepita kwenye mahusiano kadhaa kama nilivyosema hapo nyuma. So when they are dating with you, wao hawapotezi muda, wewe ndio unayepoteza muda wa kiume. So vijana saizi, oh, mimi nataka mshangazi. Okay, unajua mshangazi ni wa aina gani, ana tabia zipi? Mshangazi akimpata yeye anahitaji tu mtu wa kumtimizia haja yake ya mapenzi man, bas. Akishapata hana shida na wewe kwa sababu ana biashara inayeenda, ana cha kwake anachokifanya, alishakuwa na mme fulani, aidha alikufa au alimwacha, na ana tayari ana sehemu anakaa. Kwa hiyo hana time na wewe. Sasa wewe wa kiume unapoteza muda wako, oh sijui na kishangazi, sijui na kinini. Iko hivi, muda ukienda unashtuka, ha, hivi ni kweli, hivi ni leo. So kijana unayejaribu kuingia kwenye mshangazi, kuwa na akili man. Unaweza ukajaribu kukaa naye na kumtumia ukamwacha, ndio kinachowatokea wengi. Angalia kilichotokea kwa Zari. Yule ni mshangazi kwa ule jamaa, so kapiga piga kijana watu shwa. So nahisi kama unaishi kwa akili hiyo mia mia.